Somo la leo ambalo nimelisoma na mmelisikia, kuna kitu ambacho cha kipekee kidogo katika somo hili, hasa elimu juu ya pepo wachafu au elimu juu ya pepo. Huwa hatufundishi sana juu ya mapepo. Huwa hatufundishi sana juu ya mapepo. Sijajua ni kwa nini, lakini tunaona katika utekelezaji watu wakikemea kemea, lakini huwa hatufundishi sana kwa mapepo. Mapepo haya ni nini? Pepo wachafu. Na leo kipekee kabisa tunapewa kichwa hiki kinachosema Mungu amejaa huruma. Sasa unaweza ukaongezea Mungu amejaa huruma ili mwanadamu asiteseke. Sasa unaweza ukaongezea amejaa huruma mwanadamu asiteseke. Mungu amejaa huruma mwanadamu asiendelee kuangamia. Mungu amejaa huruma mwanadamu aendelee kuchangamka, awe mwenye furaha. Pepo wachafu, Uingereza wanaita evil spirits au demons. Tafsiri yake sio nyepesi sana, lakini pepo wachafu naaminika ni viumbe hai ambavyo vinaishi katika ulimwengu wa roho visivyoonekana. Viumbe hai vimo katika ulimwengu wa kiroho, havionekani. Na viumbe hivi sifa yake kubwa ni kupingana na nguvu za Mungu. Pepo wachafu. Ipo. Yapo mapepo. Sifa yake kubwa ni kupingana na nguvu ya Mungu. Hawa pepo wachafu kwa wapo wanapingana na nguvu ya Mungu. Sasa katika kanisa lile la mwanzo, siku hizi mapepo hatuyafundishi sana, hatuyazungumzi sana. Lakini katika kanisa la mwanzo na kipindi kile, hata kabla ya Yesu, kipindi kile nabii wa mwisho akiwa Malaki, na kabla ya nabii huyu Yohana Mbatizaji, kulikuwa na miaka 4 ambapo hakukuwa na unabii wowote. Miaka 400, fikiria karne 4. Karne 4 watu walikuwa hawasikii neno la Mungu. Hakukuwa na neno la Mungu likihubiriwa, mafundisho ya neno la Mungu hayakuwepo miaka 400. Na ndipo kipindi hicho sasa ulimwengu ukajaa giza na ulimwengu wa roho chafu ukatawala. Soma habari za Misri, huko mapepo yakajaa. Na sasa Yesu anapokuja ndipo anakutana na roho wao wachafu. Nimesema ni viumbe wanaoishi wasioonekana, lakini sifa yao kubwa ni kupingana na nguvu za Mungu. Pepo wachafu. Pepo hawa wanasema katika kanisa lile la mwanzo kipindi hicho, wasema wamejaa katika anga, katika anga, katika hili anga, hili anga, hili. Wamejaa hao pepo, wako, wapo, wapo, wapo katika anga wamejaa. Na wao hawa pepo wachafu wamejaa. Wanagombana, wanapambana ili waingie katika mwili wa mwanadamu. Yaani kwa hiyo tukipita huko njiani sisi ni dili la pepo wachafu. Wanahangaika waangalie wapi waweze kupenya. Kwa hiyo tunapotembea katika ulimwengu wanavyoamini kanisa ile mwanzo, hao pepo wapo. Kazi yao ni kuhangaika ni kwa namna gani waingie katika mwili wa mwanadamu. Wanasema wataalamu kipindi hicho kwamba mwili wa mwanadamu una sehemu 36. Mwili wa mwanadamu, yani mwili wangu na wa kwako, una sehemu 36 ambazo pepo anaweza akaingia, akatulia, akakaa hapo. Kitu cha ajabu sana. Haonekani, lakini anaweza kuingia. Sasa ni sehemu zipi? 36. Sasa sitazitaja hapa, lakini tu ujue, si ajabu kuna mahali kabana unatembea naye, anaishi tu, anaenjoy tu pepo. Na anaingiaje? Wanaingia kwa njia ya vyakula. Vyakula tunavyokula. Hivi vyakula tunavyokula vya kuangalia sana. Pepo anaingia katika vyakula, katika vinywaji.
Ndio njia zao hizo, wanaingia katika vinywaji, wengine katika nguo. Unapenda kubadilishana badilishana nguo, kuvaliana nguo ni hatari sana. Nguo ni tabia ya kuvaliana valiana nguo. Hebu niazime kanga yako, wachukua mapepo, si ajabu. Mabangili bangili ya vidani vidani hivi, vitu vya ajabu ajabu. Huku kubadilishana badilishana vitu hivi wakati mwingine ndio wakaribisha mapepo. Na haya mapepo yakiingia kwenye mwili wa wanadamu yanasababisha maafa makubwa. Pepo akiingia kwenye mwili wa wanadamu yanasababisha maafa makubwa. Yanaleta maumivu, yanaleta magonjwa. Wanaamini kwamba hata roho hii wengine kutozungumza kwa kiziwi, pengine ni pepo limekamata hapo kiziwi. Kuwa bubu, siwezi kuzungumza. Magonjwa, kujisikia unyonge, kukosa furaha, kukosa amani. Wenzako akifurahi wajisikia tu kunyong'onyea. Wenzako akifurahi wasema na kajambo kangu hako. Kumbe ni pepo limekamata. Yaani wenzako akifurahi wewe hufurahi na wenzako. Wengine wakilala usiku hulali, wahangaishwa. Kumbe ni pepo linakutesa. Pepo inaleta shida sana. Inaleta maumivu. Sasa katika kanisa la mwanzo kulikuwa na wataalamu wa kutoa mapepo. Wataalamu wa kutoa mapepo wapo. Kuna njia nyingi za kutoa mapepo. Lakini wakati mwingine sio kuyatoa hasa, ni kuyalaza usingizi. Kuyalaza usingizi. Unasikia kuna wanapiga piga vingoma ngoma. Pepo nayo inapenda starehe, inatulia. Pepo inapenda starehe, inatulia. Wengine wanatumia perfume, perfume nao tumia wengine ukilipulizia ni lenye na starehe, inapenda vitu vizuri vizuri pepo. Pepo. Hasa maperfume perfume, na hata mahali pengine ukipita si mwasikia harufu nzuri nzuri, pepo inapenda nao raha. Na hata wengine ukimgusa gusa sema acha kitu changu hicho, acha acha. Pepo. Kumbe nguvu ya pepo. Sasa Yesu aliingia katika siku ya Sabato akiwa anafundisha. Na lile pepo, sasa pepo hili ndugu zangu lina sifa nyingi sana. Yapo mapepo yana nguvu ya utambuzi. Na haya mapepo yanajibadilisha wakati mwingine kuwa mfano wa malaika. Yaani inajibadilisha. Pepo inajibadilisha. Inaendana na mazingira. Likija hata kanisani linaweza likaingia hapa na likamsifu Yesu. Sasa Yesu alipita pale likamuona. Akamwambia una nini na sisi? Wewe si mwana. Yaani pepo linamtambua Yesu kwamba una nguvu, wewe mwana wa Mungu wewe. Una nini na mimi? Pepo linajibadilisha. Kisoma kwa Korinto sura ya pili. Kwa Korinto sura ya pili mlango wa 11 14. Anasema hata shetani anajibadilisha, anajigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa hata wakati mwingine pepo na ninyi mkinena kwa lugha linanena, pepo linanena kwa lugha kabisa. Wakati mwingine unaweza ukashangaa kitu linanena kwa lugha. Ukafikiri hao mtu amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, kumbe ni pepo tu. Ukaenda kajibadilisha tu, likajibadilisha. Na Yesu alivyoingia pale akaligundua. Sasa unajua kilichotokea pale katika mafundisho ya Yesu, kama alivyosema kulikuwa na njia ya kutoa mapepo kwa njia mbalimbali. Sasa wakamshangaa Yesu alivyoingia akiwa amejaa mamlaka na nguvu na uwezo. Yesu akalikemea pepo likatoka na kuamuru kwa jina la Yesu toka. Pepo likatoka. Sasa watu wakashangaa sana, wakamshangaa kwamba huyu ni nani huyu? Hatujazoea lugha ya namna hii. Anahitaji kukemea mapepo. Huyu ni nani? Sababu walizoea kulilemba lemba pepo. Lakini Yesu akiwa amejaa mamlaka, wanashangaa. Aliamuru pepo litoke. Wale manabii wa Agano la Kale ambao waliwazoea hata marabi wakifundisha wanaanza kwa kusema asema Bwana. Yaani wanachukua nguvu kwa Bwana. Asema Bwana. Manabii ukisoma habari za manabii wote, manabii wanapojieleza sema asema Bwana. Kwa hiyo wanalifaa kwa Bwana. Sasa wakashangaa Yesu yeye mwenyewe anasema hatafuti msaada, yeye anakemea pale pale kwamba nakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru utoke.
Pepo na kuamuru toke, mwache mtu huyu. Pepo likatoka. Kuna wale ambao wanalikemea pepo. Pepo inataka mamlaka. Pepo inataka mamlaka. Inataka nguvu kulikemea pepo. Sijui kama ushawahi kuona mtu anaambia shetani toka, pepo toka. Ushawahi kumuona mtu anasema hivyo? Hilo itakwambia sitoki. Itakwambia hata wewe. Tani unataka ujue nguvu za Mungu, kulikemea kwa mamlaka nguvu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la leo nataka niwapitishe katika mambo machache. La kwanza, shetani anajificha na kuwa malaika wa nuru, na wakati mwingine tukamwona ni rafiki akakaa na sisi. Njia pekee ya kutoa pepo na kukimbia maumivu ni Yesu apate nafasi awe Bwana maisha yetu. Na kwa njia hii tunaweza kulikemea pepo. Tunaweza kutambua hii ni nguvu ya pepo. Ndugu zangu, sasa hivi kanisa limeingia katika vurugu kubwa sana. Na Yesu anapolikemea pepo hapa, analikemea kwa neno la Mungu. Analikemea kwa mamlaka ya neno la Mungu. Hatumuoni Yesu akisema sasa lete mafuta, lete mafuta. Sasa kanisa limeingia kwenye vurugu hiyo. Lete mafuta, lete maji, lete chumvi, lete mchanga, lete vitambaa. Mafundisho haya ndugu zangu, hebu tuangalie sana. Watu wanajificha huko kwa njia ya kumtafuta huyu Yesu kwa njia ya ujasiriamali. Lakini pepo linakemewa kwa nguvu ya neno la Mungu, sio kwa nguvu ya maji, sio kwa nguvu ya chumvi, sio kwa nguvu ya mchanga, sio kwa nguvu ya vitambaa na usanii mwingi mwingi kurukaruka, ni kwa neno la Mungu tu pepo linatoka. Neno la Mungu. Zangu, pepo linajibadilisha badilisha na linaweza likaingia hata katika ibada zetu, ibada zetu, ibada zetu. Pepo tukacheza nalo humu humu tukifikiri mwenzetu. Nimeona hasa wale wana maombi wanaingia kwenye maombi. Nashukuru sana vikundi vya maombi. Najua pana kikundi cha maombi kizuri sana hapa. Lakini ndani ya humo humo kwenye kikundi cha maombi na lenyewe yanaweza yakaingia mapepo humo. Nimeona kwa macho yangu kwa kushuhudia. Wakati fulani tunapoandaa ibada za Jumapili, siku za Jumamosi, nafikiri ndio kina na maombi wengi wanakuwa. Sharika fulani, ngoja nisiutaje, huwa na utaja akili leo na sisitaji. Kuna watu wanakuja kuomba kwa ajili ya kuandaa ibada. Sasa kuna mtu mmoja yeye anataka kuja kivyake vyake. Wenzake wakija kuomba na yeye haungani na wenzake. Lakini maombi yakiendelea na yeye anakuja kivyake. Namuona na ni mwaminifu kweli, akifika anakuja mpaka madhabahuni, anagusa madhabahu, anagusa hapa anapohubiri, anagusa kwenye viti hivyo wanavyokaa sharika, anagusa mpaka bahasha. Tukasema kwa kweli mama amesimama, ni mama amesimama huyu. Mama amesimama huyu. Lakini siku ya siku wenzake wakiwa wamefunga, mbona usharika wetu unadumaa na kikundi cha maombi kinafanya kazi? Ni watu wa maombi, nyinyi mkiona usharika unadumaa, inawezekana wapo watu wa mama huyu. Kumbe kazi yake yeye akija ni kupindua tu, kupindua maombi. Wenzake wakiomba yeye akija anapindua, usiwasikilize hawa. Shika bahasha wasitoe. Anahangaika, anahangaika. Kazi yake ni kuomba, kupindua, maombi ya kupindua. Na hata mkiomba kuna wengine wanakunja mikono. So unafikiri labda amegusa sana, kumbe ni maombi ya kupindua. Hata mkiomba angalia nini sana, kuna wengine ukiomba anakujiminya na kumbe yeye anapindua. Pindua maombi. Shetani anajificha huko kwenye maombi. Na hata mkinena kwa lugha naye anasema, oh makanga la bosi, oh yeye. Na yeye anasema kabisa. Kumbe ni pepo, pepo, pepo. Na yeye anajifanya ni mtoto wa amani wa nuru kabisa. Anazungumza kama mtoto. Ni pepo.
Sasa inahitaji nguvu ya kipekee kabisa kuzama katika maombi na kulitambua kwamba wewe ni pepo, tunakuamuru utoke katika jina la Yesu. Hii ndio njia pekee ya kwetu. Anakamata mpaka ibada zetu, kuwalaza watu usingizi. Mtu unalala usingizi, kumbe ni pepo. Unalala usingizi. Unalala usingizi, pepo linakulaza usingizi. Pepo nashika mpaka kwa watoto wetu, watoto wetu. Ndugu zangu, wengi ni mashahidi, nimeshuhudia katika shule zetu, hasa shule zetu hizi za msingi na hata sekondari, watoto kuanguka anguka. Kuna kipindi watoto wanaanguka anguka sana. Watoto wanaanguka anguka. Tukaenda mahali fulani kwenye maombi na watoto wanaanguka anguka. Wale viongozi wakasema, sasa mje viongozi wa dini mtusaidie. Tukaingia katika maombi, wale watoto wote wakapiga mizinga, watoto wote wakafunguliwa katika jina la Yesu. Na ninyi walimu wakati mwingine mnawapiga wale watoto, mnawachapa, kumbe mnachapa mapepo. Nyie walimu mnaopenda kupiga piga sana. Mwalimu kwanza ategemee kutembea na fimbo, mwalimu atembea na kitabu. Lakini ukifika shule walimu ameshika fimbo tu kuwachapa watoto. Acheni tabia hiyo. Mtapiga mapepo na unachoka wewe mwenyewe, unalipiga tu unachoka mwenyewe. Ukimpiga tena kesho unarudia tena, wachoka mwenyewe. Wapiga mpaka mkono unauma, kumbe ni pepo. Na pepo anakamata watoto wetu. Ndugu zangu, Mungu atupe kipawa cha kuona hii, watoto wetu wafunguliwe katika ndoa zetu. Wakati mwingine nasikia katika ndoa vurugu tu, mwagombana kila siku, mwagombana, hamuelewani. Kumbe pepo limekaa mahali kwa pengine kwa mmoja wapo kuleta kiburi, kuleta jeuri, kuondoa masikilizano katika ndoa. Kumbe ni pepo. Je, mwagombana kila siku tu, mwaumizana, mwadhalilishana, kumbe ni pepo. Hamjagundua kwamba Allah, kumbe ni wewe mkorofi unayetuchonganisha, tunakuamuru utoke katika jina la Yesu. Na ndoa ziwe na amani. Hata katika ofisi zetu, watu kugombana tu, kuvurugana tu, kumbe ni pepo limekaa mahali, limeachiliwa mahali fulani. Ndani ya kanisa watu hawapendani, kusemezana tu, kusengenyana tu. Na watu sasa wameendelea mpaka kuwasema wachungaji wenu, hata wachungaji wenu wanaowapa huduma ya kiroho mwawasema. Maana unazuia usipokee baraka. Kumbe ni pepo tu linakusukuma tu, linakuhangaisha tu, linakuhangaisha tu. Ukigundua hili ni pepo, pasa kukemea. Pepo yanakamata sehemu mbalimbali. Nimesema mmoja kia tukiomba, anasema baba kuna kitu kimenishika hapa. Ambia wapi baba? Weka mkono, anasema kimehamia hapa. Ha, anasema kimekamata tena hapa. Anasema wewe ni pepo. Wewe kwa jina la Yesu mwachie huyu mama. Na mama anapokea uzima tu. Mamlaka hiyo tumepewa kama kanisa. Ndugu zangu, tukiyatambua haya, wakati mwingine tunaingia katika shida. Kumbe ni pepo tu imekamata ufahamu. Na mapepo siku hizi yanabadilika badilika. Zamani tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunasikia habari za mapepo. Yanapata mpaka sura ya mtu. Yanapata sura ya mtu. Kuna vitu vidogo vidogo yote vinatembea usiku, kuna vitu kutoka kama mia hivi. Vipepo tu. Zamani tulikuwa tukisikia sikia hivi. Kule kwetu Lindi kuna mahali naambiwa usiku kuna lijitu linasimama, kumbe lipepo tu linakaa pale. Sasa mimi huwa natamani sana nikutane nalo. Lakini kila siku natamani nenda pale nilione, ukijaa nguvu za Mungu linakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mkijaa nguvu za Mungu haya atakuwa ni hadithi tu tunayozungumza. Ndugu zangu wapendwa, siku ya leo Mungu amejaa huruma, watoto wake wasiteseke, wasihangaishwe na nguvu za Mungu. Mapepo yanakuja kama nguvu za adui kutunyima amani, kuondoa furaha. Siku hii ya leo Mungu aliyejaa neema na huruma, tumfuate kwa unyenyekevu, kwa moyo upendo. Mungu arudishe furaha hata iliyopotea katika nyumba zetu. Mungu arudishe furaha iliyopotea hata katika usharika wetu. Mungu arudishe furaha hata iliyopotea katika kanisa lake. Mungu alete roho ya umoja. Ukiona watu wanagombana gombana hakuna umoja, pengine adui kakamata kwa njia ya mapepo haya, na Mungu aachilie, alete umoja wa kweli ndani ya kanisa lake. Alete amani ya kweli hata ndani ya kanisa. Na alete mafanikio pia hata katika familia zetu. Mungu wa amani awabariki, awatunze katika Kristo Bwana wetu. Amen.